Wakazi wa shamba lenye utata la Kapsitwet wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mahakama ya Kitale kutoa uamuzi kwamba wana haki ya kumiliki vipande vya ardhi vyenye ekari 4,000 katika eneo bunge la Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia. Wakihutubia wanahabari baada ya uamuzi huo wa mahakama, maskwota 250 wamesema kuwa walipata ardhi hiyo wakati wa utawala wa hayati Mzee Jomo Kenyatta, ila mwaka wa 1989 wakapokonywa umiliki wa mabwenyenye. Sasa wakazi hao wameirai serikali kuhakikishia usalama wao, hasa wakati ambapo utaratibu mwafaka unapaswa kufuatiliwa ili kuondoa walio kwenye vipande hivyo vya ardhi kimakosa.
Sasa tunaendelea kuona tension ikiendelea kukua juu, lakini serikali ikiingilia katikati, especially kabisa isaidie wale watu wanyonge ambao waliotolewa pale ndani ya shamba hilo, wengine wakaishi hawana hata makao, hata hawana vyakula, hata hawana mabati. Iwapo kama mambo yote itakuwa imetekelezwa, wasaidiwe kujengewa, wapewe nini, wajengewe, wapewe vyakula ili wapate nguvu ya kuweza kujiendeleza ndani ya shamba hilo.
Tunahitaji mahakama ya ikutane na county regional county commissioner pamoja na county commander pamoja na mshirikishi wa Rift Valley George Natembeya, waende huko waambie hao watu uamuzi wa koti imetoka namna hii, kwa hivyo hii shamba lazima maskwota wape.